Maji wa Daily News Digital nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya Disemba 11 mwaka 2019. Matumaini yangu mzima wa afya njema, mimi pia ni mzima. Karibu sana tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambayo ina habari mbalimbali, lakini baadhi ya utakazozipata pamoja na furaha ya tanda wafungwa walioachiwa huru wakiungana na familia zao. Ni kubwa hiyo ambayo utaipata kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia mamlaka ya bandari yapata mafanikio makubwa kwenye miaka 4 ya uongozi wa Rais Magufuli. Pia ni nyingine ambayo imeandikwa kwa kina kabisa, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Na wengi wamwagia sifa Ali Mufuruki, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Gazeti hili pia inakuletea habari za michezo ambazo ziko kwenye ukurasa wa nyuma. Na kubwa kabisa kwenye habari hizi ni Nchimbi aing'arisha Kili Stars, ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Yanga yakiri hali tete, ina nakisi ya bajeti ya bilioni 2, ni nyingine pia hiyo kwenye meza ya michezo. Na wabunge wa Uganda waifunga Tanzania mashindano ya netball mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia ni mashindano yanayoendelea hayo, unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari, linatuletea habari kubwa inayosema simulizi ya wafungwa waliosamehewa na JPM. Utasoma simulizi hizi kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia wasomi wanasiasa waunga mkono ujenzi wa taifa moja, pia ni nyingine hiyo ambayo hutakiwi kuikosa kabisa. Mwanza wanogewa sasa wataka Mei Mosi, pia nyingine pia uzito hiyo. Na waliolipukiwa mabomu balozi za Marekani yani Da pamoja na Nairobi kulipwa, ni nyingine hiyo kubwa, utaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, Kili Stars yafufua matumaini CECAFA, ni baada ya kuipiga Zanzibar jana. Lakini pia Miss Tanzania ang'ara Miss World ni nyingine hiyo, na Yanga yakiri kutolipa wachezaji ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo imepambwa ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya HabariLeo na Daily News utasoma habari hizi zote ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24 kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni rahisi kabisa, subscribe na endelea kupita kwenye channel yetu hiyo ili uhabarike kwa habari hizo, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kuendelea kutufuatilia lakini pia kufuatilia uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.